Pengine hii ajenda ya no reforms no election ilikuwepo kabla ya uchaguzi wa ndani ya chama kufanyika kule ulipokuwa. Mlipokuwa mnaipitisha hii ajenda ya no reforms no election, mlikuwa mnaitazamiaje kwamba mtagoma kushiriki katika uchaguzi ama mlikuwa mmeitengeneza tu kama ni ajenda ambayo itaendelea kuwepo tu, haikutakiwa kuwa serious kama ambavyo pengine uongozi mpya wa Chadema ulichukua?
Kwanza niseme kwamba sio kwamba wameichukua serious. No reform no election ni kauli mbiu miongoni mwa kauli mbiu 4 tulizotoka nazo kule kaunti ya Makueni, Kenya, Januari mwaka 2020. Tulienda kule tukajifungia retreat ya kamati kuu na secretariat na baadhi ya wataalamu. Tulikaa siku 7 Makueni. Na mimi na mwenzangu mmoja ndo tulibakishwa Nairobi kwa siku nyingine 7 ili tutengeneze nyaraka sasa baada ya ile retreat. Kwa hiyo no reform no election ilikuwa kauli mbiu na ilikuwa inalenga kuhamasisha, kuunganisha makundi mbalimbali ya kijamii, kuunganisha viongozi wa kitaifa na kimataifa. Na wakati ule ndio tulipofikiria kwenda kuwaona wazee wa Afrika kama Mzee Olusegun Obasanjo, Mzee Thabo Mbeki wa South Africa, Joaquim Chissano wa Msumbiji, kwa lengo tu la kutaka watie pressure kwa serikali ya Magufuli ikubali kuwa na uchaguzi huru na wa haki. Kwa hiyo ilikuwepo tangu 2020 mwezi Januari, na Oktoba 2020 tulishiriki uchaguzi. Ingekuwa maana yake ni kususia uchaguzi, Oktoba tusingeenda kwenye uchaguzi.